Baada ya mimi mkulima, nimelima choroko na nilikuwa nauza choroko.
Tulia kwanza alafu zungumze vizuri.
Mimi ni mkulima wa mazao mbalimbali na pia nilikuwa nanunua mazao ya aina mbalimbali nauza. Baada ya kuwa nimenunua, ghafla tu tukaambiwa kama kuna vitu tunatakiwa vinunue vyama vya AMCOS. Tukaambia basi tuwauzie vyama vya AMCOS, hawatupi hela keshi. Nimeuza toka tarehe 20 mpaka leo sijapewa hela. Na tatizo, alafu choroko ilikuwa watu walikuwa wananunua mpaka 30,000, lakini choroko sasa hivi unaenda kuuza shilingi 5,000, wakulima wanapata shida. Tunalima, mvua zimenyesha, nyumba zimebomoka, tunashindwa kujenga sababu choroko inanunuliwa 5,000 sasa hivi. Na wakati choroko ilikuwa inafika mpaka debe, wanasema vyama vya AMCOS. Vyama vyenyewe vya AMCOS hawatupi hela hata shilingi. Vimeandikwa makaratasi tu bila kuambiwa hela shilingi ngapi unapewa.
Sasa mama, tunalazimishwa kuuza AMCOS.
Wanalazimisha, ukionekana tena debe moja unakamatwa. Unarushwa kituoni na unapewa gari lipe milioni 1 na nini?
Ati mkuu wa mkoa.
Na hawajawapa wananchi elimu ya kutosha.
Haya, mkuu wa mkoa, hebu nieleze, mnawalazimishaje watu waliolima korosho nani choroko zao kwenda kuuza mpaka AMCOS?
Tunapata shida sana. Yaani nimeona tarehe 20 mpaka leo niko baba.
Mama, subiri kwanza.
Mheshimiwa Rais, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika na kilimo chao. Wengi wa hawa ni wale wanunuzi wa kati ambao walikuwa wanalipa kilo shilingi 300, 400, 500. Sasa ambacho tunakifanya ni kwamba choroko na ufuta hapa Singida tumeanza kuuza katika mfumo wa stakabadhi ghalani au katika vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, mnada wa kwanza wa choroko ambao ulifanyika pale Manyoni, bei ilikuwa ni nzuri na mkulima alipatiwa 1,500.
Mwaka jana bei ya choroko kwa kilo ilikuwa kiasi gani kwa rejareja kwa watu binafsi?
Ilikuwa ni sana ni shilingi 600 kwa kilo.
1,800. 1,800. Debe nilinunua kwa 30,000.
Na sasa hivi kwa AMCOS, sikilizeni basi jamani. Kwa sasa hivi kwa AMCOS mnauza kwa bei gani?
Kwa AMCOS mnada wa kwanza Manyoni uliuzwa shilingi 1,400, 500. Alafu mnada wa pili ndio
Mna uhakika gani hizo AMCOS haziwaibii wakulima?
au pale ni kwamba unauzwa mnada wa wazi na wanaonunua wanakuwa wanalipia hata kabla hawajachukua ule mzigo.
Sasa huyu mama hajapata hela yake.
Tutalifuatilia swala hilo, alafu tutaenda tuone hapo kwenye AMCOS alipouza. Mheshimiwa,
Mama, hebu mpe na namba yako ya simu, chukua na jina lake, umshughulikie alipo hela yake.
nafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Hata wale wengine wanaodhulumiwa dhulumiwa walipo hela zao. AMCOS isije ikawa chombo cha kuwadhulumu tena wakulima. Nataka mkuu wa mkoa, viongozi wa TAKUKURU, DC na nini, hawa wananchi wasidhulumiwe kwa kisingizio cha AMCOS. Kwa sababu tumeona hizi AMCOS, kwa mfano Lindi, waliwadhulumu wakulima zaidi ya bilioni 1.2. Sasa madhambi ya huko yasije yakarudi hapa. Ikiwa hivyo AMCOS wakaamkie huko huko pembeni. Kwa hiyo lisimamieni hili ili AMCOS wasiwadhulumu wakulima na wakulima nao waweze kufaidika na mazao yao. Lakini pia wasitokee wakangomba wa kuwadhulumu wakulima vijijini kwa kuwauzia bei ya chini, halafu wao wanakwenda kuuza kwenye AMCOS. Kwa hiyo hili lote mlisimamie liwe balanced, na mtu anapokwenda kuuza ni lazima alipwe hela yake. Singida oye! Wakulima oye! Unaitwa nani mama? Nani? Joyce Nzali. Ni Saita sayo, si ndio? Mnyiramba B. Wanyiramba nao kwa weupe jamani. Haya, asanteni. Mshughulikie huyu mama. Unadai kiasi gani mama? Haya, RC, shughulikieni huyu alipwe hela yake. Tena ikiwezekana kesho alipwe. Sawa bana? Haya.